Kitu chochote na nini kuja huku nimemfuata Harmonize, nilisikia hapa yupo huru, nimekuja huku kwa ajili yake. Ndio kitu kilichonifanya mpaka nikaja hapa.
Wewe ulikuwa unataka nini nje ya kukupa pesa? Kitu gani ulikuwa unakitaka kutoka kwake?
Mimi nilikuwa sitaki pesa zake wala nini, ila mimi nilikuwa nataka msaada wake kwenye mziki, maana mimi ndio kitu ninachopenda kwenye maisha yangu.
Okay. Ulikuwa kwenye gari, alikuwa anakwambia nini na mlikuwa mnaongea nini?
Kwenye gari pale kanipa namba yake, akaniambia nimtafute, ataniambia niende kwenye studio yake.
Okay. Kwa nini uliacha shule kisa mziki na wakati Harmonize unayempenda ambaye unataka kusaidia, yeye amesoma angalau mpaka form 4 ndo akaamua kufanya vingine?
Mimi niliachia shule nilikuwa form 2.
Sababu?
Hakuna kitu ninachopenda kama mziki. Kwenye elimu, kusema ukweli, elimu mimi sifikiri sana, ila mimi nafikiria mziki ndio kitu ninachopenda kwenye maisha yangu, na nahisi ndio yani kipaji nilichopewa.
Okay. Unatamani kwenye mziki uwe kama nani, ufikie level za nani?
Mimi kwenye mziki yani kitu ninachopenda tu mafanikio.
Mafanikio. Unampenda Harmonize?
Harmonize nampenda sana.
Wasanii wengine wawili unawapenda nje ya Harmonize?
Mimi msanii kwanza nampenda wa kwanza Harmonize, kuna msanii anaitwa Young Killer nampenda sana.
Harmonize ana ngoma na Young Killer inaitwa unaionaje?
Unaionaje?
Hebu tuimbie kidogo kidogo ili Young Killer aweze kukusikia, lakini pia Harmonize aweze kuamini ambacho unakisema.
Nipe ngoma ile ya nani ya Harmonize na Young Killer.
Hiyo hiyo, kwa sababu unawapenda wote wameshaifanya ngoma.
Sio chuki. Sio maneno na chuki za binadamu na maneno so traffic kwa walisimamishi kwenye jam. Unaposikia mimi ni mkali zaidi ya kali na wajua watangu temisali na hizo habari za dunia. Mimi ni mkali bora ukapigwe na dua unapotaka hizi habari sio hatari ndakwambia. Tega sikio, tege mitego nase miwa.